بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Tukiendelea na risala hii fupi ya Sheikh Muhammad bin Jamil Zainu alayhi rahmatullah wa tayyaba tharah, tuko katika unwani yenye kusema siyamu tatawwu'i wa fadluhu, funga saum za sunna. At-tatawwu' yani at-tatawwu' yani ni kujitolea, wa saum za kujitolea yani sunna, saumu za sunna, wa fadluhu, na fadla zake. Yaqulu rahimahullah ta'ala: raghaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi siyam al-ayyam al-atiyah, amependezesha. Ndo raghaba. Ikija raghaba fihi ni kupendezesha, kupenda, lakini ikija raghaba an ni kuchukia, kama ilivyokuja katika Qur'an, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah, hii ni kuchukia, lakini raghaba fihi ni kupenda. Kwa raghaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amependezesha au alipendezesha Mtume sallallahu alaihi wasallam fi siyami al-ayyami al-atiya, katika kufunga masiku yenye kufuata au masiku ambayo yenye kufuata yafuatayo. Awalan, ya mwanzo kabisa, siyamu sittati ayami min Shawwal, kufunga siku sita katika mwezi wa mfungo mosi, ambao Shawwal ni mwezi wa mfungo mosi kama wanavyosema Waswahili, ni huu mwezi unaokuja baada ya Ramadhani. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe hali ya kuwa tuna siha na quwwa na nishat katika ibada. Amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan, yeyote atakayefunga Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr, yeyote mwenye kufunga Ramadhan, thumma, kisha, manake ni Ramadhani amemaliza yote, kisha manake isijekuwa huko ana madeni, kwanza atakiwa alipe madeni ndio afunge hizi sita. Thumma atba'ahu sittan, kisha akafuatanisha siku sita, min Shawwal, katika mwezi wa mfungo mosi. Sita min Shawwal, maana yake katika siku sita sehemu ya mfungo mosi. Kwa haina lazima baada ya Ramadhani tu ufunge kama wanavyodhania watu, la, si lazima, bali wanachuoni alulama wanapendekeza mtu kufanya almubadara fil khairat, yani kuharakisha katika khairi. Baada ya Ramadhani atakiwa ufanye haraka katika khairi, lakini si lazima. Wamependezesha jambo hilo, umeelewa? Si lazima, lakini ni bora zaidi baada ya Ramadhani, baada ya Eid, mtu aendelee na ile khairi, kwa sababu hujui wewe utafikwa na nini. Ukisema naziacha sijui nitakuja kufunga mbele, huo unaingia uvivu, zinatia uvivu, baadaye ufungi tena. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kana kasiyami dahr, ni sawasawa mtu ambaye amefunga ad-dahr, yani mwaka mzima. Rawahu Muslim. Ba asema siyamu shahri Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan, bi'asharati ashhurin, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa na mtu kufunga miezi 10. Kufunga Ramadhan ni sawa sawa mtu kufunga miezi 10. Wa siyamu sittati ayamin ba'dahu, na kufunga siku sita baada ya hiyo Ramadhani, bishahrain, ni sawa sawa na miezi miwili. Kwa miezi 10 na miezi miwili itakuwa mingapi? 12, ndio dahar yenyewe sasa. Fadhalika siyamu sana, hiyo ndiyo funga ya mwaka mzima aliokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha takarrara as-sawm kullu sanatin yakunu dahran. Wa idha takarrara as-sawm, na pindi itakapojirejea rejea as-sawm, funga, kullu sanati, katika kila mwaka ikajirejea rejea, Yakunu dahar, hiyo inakuwa ni mtu kama amefunga milele. Maana kila mwaka wafanye hivyo, kila mwaka wafanye hivyo, Allah kujalie uhai, kila mwaka wafunga wafunga, ni sasa mtu amefunga milele kwa zile hesabu ukipiga. Thanian, funga ya pili baada hiyo sita Shawwal, kufunga siku sita. Na hii siku sita mtu akifunga haijafungamanishwa na kusherehekea. Hapana sherehe hapa, hakuna Eid ya siku sita, hamna. Umeelewa? Hakuna jambo hili, bali wanachuoni wamesema hii ni uzushi, ni bid'a ambao watu wamezua, na kuna baadhi ya watu hawasherekei katika baadhi ya miji hii Eidul Fitr, wasubiri nini? Wasubiri wanaita ni wao Eid ya siku sita ya Shawwal. Hili ni jambo ambalo la kimakosa wala halijathibiti. Ya pili, saumu yaumi Arafata lighairi alhaj, kufunga siku ya Arafa kwa asiyekuwa haji, ambaye hajaenda katika hija. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, siyamu yaumi Arafata, kufunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, rawahu Muslim. Natarajia kwa Allah jalla wa ala an yukaffira as-sanata allati, saumu hii ifute, an yukaffira ni ile kufuta, ifute madhambi ya mwaka ambao qablahu, ambao ni mwaka kabla yake huu uliopo. Mathalan mwaka uliopita, sisi tuko mwaka huu, mwaka 1445 Hijria. Asema Mtume wa sallam, natarajia utafuta madhambi ya mwaka uliopita. Itakuwa mwaka gani? Mwaka 1440 na ngapi? 44 Hijria. Ama watu wataka kile kimiladia ndio hivyo 2024, mwaka uliopita 2023, ndio maana yake. Wasanata allati ba'dahu, na mwaka ambao unaokuja baada yake. Unaokuja baada yake ni upi? 2025. Huu unaokuja mwaka 1446. Na wanasema ahlul ilm, vipi sasa mwaka unaokuja mtu bado hajafika afutie madhambi? Aktharu ahlul ilm, wingi katika wanachuoni wameonelea kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anampa tawfik yule mja kufanya mambo ya khairat na kuachana na mambo ya asayat. Mmefahamu? Ndio hiyo wanachuoni wengi wameenda na msimamo huo. Na hii saumu ya Arafa ndiyo saumu ambayo bora, ndiyo saumu bora afdal, ndiyo bora zaidi katika saumu za tatawwu za kujitolea ala al-itlaq, moja kwa moja, hakuna saumu inayofikia hii. Saumu zote za sunna, saumu bora katika dini ya Kiislamu ni saumu ya yaum Arafa. Saumu ya yaum Arafa ndio saumu ambayo ni afdal ala al-itlaq, ndio bora zaidi kwa moja kwa moja, hakuna nizaa, hakuna ikhtilaf baina wanachuoni katika jambo hilo. Thalithan, jambo la tatu au saumu ya tatu, saumu yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura mwezi 10, au wengine wanasema tarehe 10 katika mwezi wa nini? Al-Muharram, mfunguo 4. Wa yawman qablahu, na kufunga siku kabla yake hiyo Ashura. Itakuwa siku gani? Tasua, mwezi 9 katika mfungo 4. Au yawman ba'dahu, au kufunga siku baada yake hiyo Ashura itakuwa siku gani? Al-hadi ashara, ambayo ni mwezi 11 au tarehe 11. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura mwezi 10 katika mwezi wa Al-Muharram, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablahu, ifute madhambi ya mwaka ambao uliopita kabla yake. Rawahu Muslim. Kwa baada ya saumu ya Arafa inayofuatia saumu bora, saumu gani? Ashura. Lakini haiwezi Ashura kuifikia saumu gani? Saumu ya Arafa. Ba asema la in baqitu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kama nitabakia. Pia imekuja baadhi ya riwaya la in ishtu, kama nitaishi, ila qabili, mpaka mwaka unaokuja, kama nitakuwepo hai mpaka mwaka unaokuja.
Manake yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, idha kuntu hayyan ila sanati al-qabil, nitakapokuwa hai katika mwaka unaokuja, la asumanna at-tasi', nitafunga mwezi 9. Rawahu Muslim. Hakufika Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki, lakini hadithi ni sahihi. Na hii inaitwa sunna gani? Qauliya, as-sunnatu al-qauliya ni sunna ya kauli ya kuzungumza. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshazungumza, lakini hakuwahi akafariki, basi afanywa kazi. Ndio maana baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipokuja wakafunga mwezi 9 na mwezi 10. Umefahamu? Naam. Nikisha mtaelezea yani madaraja ya kufunga hii somo. Rabi'an ya nne, yeye amefikia hapo. Ngoja turudi katika Ashura. Hii Ashura ina daraja tatu katika kuifunga au nne kama sijasahau. Daraja ya mwanzo kabisa, ambao daraja ya mwanzo kabisa ni kufunga mwezi 10, afwan, ni kufunga mwezi 9, ukafunga na mwezi 10, ukafunga na mwezi 11. Hii ndio daraja kubwa zaidi. Daraja ya pili ni kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Na daraja ya tatu ni mtu kufunga Ashura peke yake. Hii baadhi ulama kariha, wamechukiza jambo hili, wasema karaha baadhi ulama, yani wamefanya ni uchukivu, yani wanasema haipendezeshi, wanasema ni makruh kuifunga peke yake, yani kuifanya mufrad, yani peke yake, kwa kuifunga peke yake bila siku nyingine. Lakini baadhi ya wanachuoni rakhasa fiha au rakhasa fihi, wameruhusu katika kuifunga peke yake. Ala kulli, waruhusiwa kuifunga peke yake, lakini bora zaidi ni kufunga siku tatu au kufunga siku mbili. Lakini katika daraja zote hizi iliyo bora zaidi ni kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Wa illa, lakini wanasema ikitokea iktibas ru'yatil hilal, ikitokea ni mchanganyiko wa kuonekana kwa mwezi, kuna baadhi ya dua, baadhi ya nchi mwezi wa mfungo 4 pengine waliuona mwanzo, na baadhi ya nchi ikawa mwezi wa mfungo 4 wamefanya nini? Wamechelewa. Wasema bora zaidi ufunge siku tatu, ahwat, yani kujitoa katika makosa zaidi, ihtiyatan, kujinasua katika makosa zaidi, ili uambiwe umepata Ashura, bora ufunge siku tatu. Na hii ni kauli ya baadhi ya wanachuoni akiwemo al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, watakiwa ufunge mwezi 9, mwezi 10, mwezi 11, kwa sababu ukifunga siku tatu lazima utaipata nini? Ashura. Kwa ukitokea mchanganyiko wa kuonekana kwa mwezi, fanya hivyo. Inshallah Allah akijalia uhai na tukiwa tupo, ikifika katika mwezi wa Muharram tutakuelezea masuala. Rawahu Muslim. Rabi'an, funga ya nne, siyam akthar Sha'ban, kufunga zaidi, kukithirisha katika mwezi wa Shaaban. Na hii saumu hii watu wengi wamefeli, watu wengi wamefeli, hawafungi watu wengi. Allahu musta'an. Imepita Shaaban watu wanakula, lakini katika mwezi wa Rajab watu ndio wanafunga, wanaenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasumu akthara Shaaban, ilikuwa akifunga zaidi katika mwezi wa Shaaban, muttafaqun alayh. Sasa wakuta Shaaban watu wengi wamekula, wewe Shaaban umefunga siku ngapi? Hana. Pengine sasa malasaf ikawa ni mtu wa sunna, hiyo ndio mtihani, hajapata hata siku tano. Hii inasikitisha sana.